Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife or wives. I want to make it very clear that I have only one dear wife.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Oga Obinna kudeclare kwamba demu wa Facebook ndiye mke wake wa pekee, hamna mwingine. Aliweza kusema haya kwenye video ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa social media. Hii inawadia baada ya Oga Obinna hapo jana kusema kwamba hivi leo alikuwa anaenda mbele na kuannounce nani mpoa wake mpermanent mverified. Hii ni baada ya Trevor Ombija kuweza kuwashangaza wengi baada ya kwenda mbele na kuintroduce mke wake kwenye umati wa watu, na hii ikamfanya Oga Obinna kumake loud and clear kwamba demu wa Facebook ndiye mpoa wake mpermanent mverified na hamna mwingine. Na hii inawadia baada ya kuona speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wametengana kwa sababu Oga Obinna hakumake attend birthday ya demu wa Facebook, na kutia kidonda zaidi kukawa na postponement ya weekly show. Wengi wakasema wametengana, lakini hizo zote ni porojo. Ona sasa they are back together and nothing can separate them. Hizi news zimeweza kufanya demu wa Facebook kujawa na furaha na kucomment kwenye hii video pale social media na kusema "my only man", na akaweza kuweka heart emoji na kwambia huyu kapendwa kapendeka, mapenzi yake na Oga Obinna ni ya dhati, si kama jinsi ambavyo wengine wamekuwa wakisema hawaendani. Ona sasa mtoto wa Kiluhya amependwa na mtoto wa Kijaka. Guys, what's your comments about this?